Ya, karibu mdau wetu kwenye chombezo letu. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Saizi ni sehemu ya pili. Baada ya kuiona ile sehemu ya kwanza ya ili chombezo dadake mume, sasa tunaingia sehemu ya pili. Mwandishi wako ni Dastan Kahwili ama Kahwili Story Killer, na ni mwandishi mwenyewe na nasimulia mwenyewe. Yaani ni kama kichaa kapewa lungu, hafu mbele kuna mtu ametegesha kichwa. Kinachofuata ni nini? Ni mazishi. Okay. Tunaendelea dadake mume sehemu ya pili. Ngoja kabla tujaendelea nikukumbushe sehemu ya kwanza. Tuliishia pale ambapo mzozo ule wa Leonora na mume wake ulikuwa mkali sana, maana Leonora amtuhumu mume wake kwamba amemuoa alafu hajamwambia kwamba yeye ni mke mdogo na ana mke mkubwa. Lakini Dani hakuonyesha kuelewa, akawa na majibu ya juu juu zaidi zaidi, akawa ameongea na dadake, akamwambia dadake aje nyumbani pale ili kusudi yeye anaposafiri dadake awe anamchunga Leonora ambaye ni mke mdogo pale nyumbani, awe anafuatilia nyendo zake, anaenda wapi, anafanya nini na dadake. Na hilo wazo lilitoka kwa dadake mwenyewe kwamba akasema ili kusolve hili tatizo na mke wako kwa kuwa anasema nataka achepuke, basi wacha nije hapa. Ni wazo ambalo likabarikiwa kabisa na Dani mwenyewe, akasema aje. Ndio maana hata wakati anaondoka kwa kiburi kwa mke wake, akanaelewa kabisa kwamba tayari ashaongea na dadake, dadake atakuja hapo kwa ajili ya kufuatilia mazingira. Sasa tunaendelea sehemu ya pili, tuone nini kilijiri baada ya Dani kuondoka. Maisha ya pale nyumbani yalikuwaje? Wacha tunaendelea. Maumivu ya mapenzi ni makali na moto, hayazoeleki, hayapozeki. Hata mtu jiliwaze kwa utamu wa pipi, hiyo haizidi, ni mbaya. Hasa usipopata mshauri, unaweza jikuta ukiteketea. Leonora alimlilia Dani mumewe kwa sababu kayachukua maisha yake yote, kisha kaja kumbwaga njiani. Sio maisha tu ya mwilini, bali ya rohoni, kwenye dunia yake ya moyoni, ambayo ndio dereva wa ulimwengu huu halisi. Aliamini huyo angekaa na kuyamaliza, yangeisha. Moyo wake ungekuja kuipata amani, kwa sababu kufuli lililofungwa haliwezi kufunguliwa kwa kufuli nyingine, kwa funguo nyingine. Baada ya mumewe kutokomea, naye alirudi ndani, akajifungia chumbani na kuanza msiba wake ambao aliyemletea ndio mwenye uwezo wa kuupoza. Isivyo bahati, muumizaji kagoma kuwa mfariji. Analia Leonora mwenyewe huku anavuta misigara kwa sana, aina ya starehe aliyoizoea toka kipindi cha nyuma kwenye zamani yake ile alipokuwa anajiuza na kuuza baa. Baadaye mida ya saa 12 jioni, baada ya ile kutwa, Leonora aliingia chooni kutoka chumbani, huku hakuwa anajisaidia ama nini, ila alikaa kwenye sinki na kuendelea kuvuta misigara. Akiwa kwenye mudi hiyo mbaya, mara anashtukia simu yake aliyoiweka chini ya sakafuni ikiita kwenye sakafu ya choo. Akaifuatia na kuitazama. Mpigaji alikuwa ni Dani mume wake. Hakuipokea, akabaki anaitazama hadi ilipokata. Ikaita tena na tena, naye alipuuzia tena na tena mpaka mpigaji akachoka na kuamua kutuma meseji. Meseji ilisomeka hivi. Ni meseji ya Dani kwenda kwa Leonora mke wake. Leonora mke wangu, jinsi nilivyokupata kwa manati sana, sitaki nikupoteze. Kitabu chako cha mapenzi nataka nikifunge. Zaidi yangu zisiwepo tena kurasa.
Yamenishtua sana yale maneno ulioniambia muda ule wakati tunagombana. Sitamani iwe kweli. Ndio maana nimemwomba dada ili aje hapo nyumbani. Kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa naye. Kama kuna vuguvugu lolote moyoni mwako, mweleze yeye na si kuchukua maamuzi magumu yatakayokuja kuniletea kilio. Ujiandae kumpokea dada, yupo karibu kufika. Mjinga kweli. Kumbe ndio alivyosomeshana na ndugu zake. Haisaidii. Maumivu yangu hayawezi toweka bure pasipo msababishaji kulipa gharama, alijiapiza Deonora baada ya kuisoma ile meseji. Lakini muda huo alisikia sauti ya mtu akiingia sebuleni kwa shari. Kaufungua mlango na kuuacha wazi. Ikambidi Deonora atoke chooni na kwenda huko sebuleni. Huko alimkuta binti mdogo mdogo mwenye begi mgongoni, mwenyewe kichwani kajivesha ushungi na dela lake refu. Pengine kwa mwonekano wake mdogo aliyokuwa nao hakutakiwa kuwa na chaguo la kujinunisha sura, badala yake angeupa moyo nafasi ya kuifurahia hiyo sura pamoja na uzuri wa umbo lake zuri matata. Kwake hivyo vyote havikuwa na thamani kuzidi kilichomnunisha. Ah, ila tuache, sio mbaya, hata alivyonuna bado alikuwa na aina nyingine ya kuvutia. Hata bila kupewa utambulisho na yule mgeni, tayari Deonora mke wa Dani alishamgundua ni mdogo wake na Dani ambaye ndio mume wake. Ila kwa sababu binti ameshakuwa, kiheshima Dani humuita dada. Anaitwa hivyo na ndivyo ilivyozoeleka. Karibu wifi, Deonora alikaribisha huku anamsogelea binti huyo ambaye kwa kumkadiria kiumri yeye alikuwa anamzidi kwingine kabisa. Binti hakujibu, akabaki amejinuinisha, macho yanatalii mazingira yale juu chini, kama mwanga aliyetokea sehemu ambayo haijui. Imebidi niache mlango wazi, maana humu ndani kuna nuka moshi, utazani kuna tanuri. Haujambo wewe wa kudanga, alisalimia. Kusikia Deonora alisikia, ila hakutaka kuamini kama kamtu kale ndio kametoa kauli ile. Kwa busara akajitia mpole, kinyume na ilivyo haiba yake. Maiwi, una maneno? Sio maneno. Kwani wewe sio kudanga? Inaweza kuwa sawa. Namdangia kakako, si mwingine. Muone juso lilivyokushuka kama umetoka kuvukizwa na mganga. Wewe ndo kumtisha kaka? Eti oh, nitaanza kuchepuka, sijui nini na ngengele zako kibao. Ndio hivyo, wifi nimekuja. Tuone kama kuna mahali popote utapeleka komwe lako. Yametoka wapi hayo wifi? Usiniulize unachokijua. Kaka kaniambia ujinga wako wote, ndio maana nimekuja. Hili begi usizani nimekuja na nini ama nini. Hapo kuna nguo zangu. Farida nishahamisha makao na kuja hapa kwa kaka. Lengo ni moja, kukuchunga wewe mjinga usio na haya. Eti kaka asiwe na mwanamke mwingine. Tangu lini umeona mwanaume anapangiwa? Da, huyu Dani. Tukiacha kumleta huyu wifi yake kisilani, pia kamkosea mkewe kwa kumdanganya kuwa yeye ni mke wake pekee. Kumbe ni usajili wa pili. Yaani Deonora ni mke mdogo, halafu kuna mwingine ambaye ndio mkubwa. Kosa lipo wazi, ila mwanaume hajashuka bali amepanda, hataki kuomba msamaha. Uamuzi ambao Dani anauona kwake ni sawa ni kumleta dada yake nyumbani kwake ili awe anamchunga mkewe huyo mdogo asichepuke. Siku kawa yamalize matatizo yao. Hilo lilimsononesha Deonora. Akahisi ni unyama hali ya juu anafanyiwa na mtu ambaye aliamini ndio faraja ya kipekee. Amempa maumivu yasiyo na mipaka. Kaenda kinyume na agano la ndoa yao vile walivyokubaliana. Halafu anamtaka akubaliane na hali bila kuuliza maswali. Farida mdogo wangu, umenishusha mudi kwa kweli. Sijakuzoea hivyo hivi. Nilikuwa na hamu ya kukuona. Nilikuona mara moja kwenye harusi yangu na kakako. Moja kwa moja ukatoka na kwenda chuo. Ni muda umepita, bado na kumbukumbu zile.
za vile ulivyokuwa mwanzo kabla ya kuondoka. Nashangaa sasa kukuona umekuja ukiwa mwingine kabisa. Usijifanye kunijua tena, wewe mwanamke, koma na ukomae. Kama unamwezea kaka haimaanishi ndio wote kwenye familia yetu utatuweza. Hii ni namba nyingine. Acha kunisemesha kama trafiki alisimamisha dereva mwenye gari bovu. Beba begi langu na unifuate. Wifi mwenyewe akuita Farida alitoa hiyo amri. Hakutaka kusubiri majibu. Kabla hajajibiwa alitangulia. Deonora akaona kabisa hii kashishi mumewe kamletea. Ila bado alichagua utulivu kuwa jambo lake la kwanza katika hali hiyo. Akabeba begi na kumfuata wifi yake ambaye anampa majibu ya nyodo bila kujali nafasi aliyonayo kwake. Hata utofauti wa ukubwa wa umri wake, ambapo Deonora ni kama dada yake. Deonora akiwa amejitwisha begi nyuma ya mgeni wake aliyetangulia mbele, utazani ndio mwenyeji. Ati kanajichagulia chumba chake kama vile kapo kwake. Hiki chumba nimekipenda, kina unyama fulani, aliongea Farida, dada wa Dani, binti ambaye ndio wifi wa Deonora. Umekipenda wifi? Ila kweli mwenyewe naona kitakufaa kuliko kile cha kule nyuma, Deonora aliongea ni kama anatoa shauri fulani. Chumba ni kizuri. Sio chumba tu, nyumba yote kwa ujumla. Kwenye ujenzi kaka yetu hajawahi kufeli, ila kwenye mke ndio katuletea kituko. Farida wifi yangu, usiniambie unaongea serious. Deonora aliongea sentensi yake akiitegesha kwa namna ya kutaka ipatiwe majibu. Mkono alijaribu kumwekea Farida kwenye bega, ila Farida mwenyewe akakwepa. Usinishike, usije ukaniambukiza pepo la uzinzi. Wakati mi bado mdogo naita. Sina hayo maroho. Wifi bwana, acha kunichekea kicheko chako cha kizinzi na mimeno yako nje nje kama nguruwe pole. Niwekee begi ndani, nimechoka, nataka niweke sawa chumba changu, aliongea dada wa Dani huku akivua ushungi na kuzifunga vizuri rasta za kichwani. Deonora bila kuongea kitu akachukua begi na kuliweka sehemu aliyoiona kuwa sawa. Haya wifi, mimi naenda. Au ngoja nikuchekie dekio upitishe kimtindo kwenye sakafu ya hiki chumba. Hakulipata jibu Deonora, palibaki na ukimya mpaka Farida mwenyewe alipomaliza kufunga rasta kisha akakaa kwenye kitanda. Eti kimtindo, uchafu tu umekuja. Unaona pa kudekiwa kabisa kabisa au kimtindo kama unavyorahisisha? Yaani wewe hakuna cha maana unachojua zaidi ya umalaya na kuvuta sigara. Jamani wifi, kwani wewe huoni? Domo jeusi kama lipsi za nyani. Unavuta tu misigara. Unasahau hata kuivua hiyo night dress, badala yake unashinda nayo kutwa, aliambiwa Deonora. Anajiangalia kweli, hakubadili nguo toka asubuhi ya siku hiyo ugomvi ulipozuka kati yake na Dani mumeo. Hakukumbuka kujitazama kutokana na kichwa chake kuzongwa na mawazo yatokanayo na ule mzozo. Siku hiyo mapema msosi ulipigwa kama saa 2 hivi ya usiku. Mtu na wifi yake wenyewe hao ambao maelewano kati yao bado ni finyu kama paka na panya. Waliingia mezani kula. Baada ya kumaliza kula, walienda sebuleni kujiangalizia TV. Hivyo hivyo kibabe kwa kununiana. Nini? Nataka nibadili channel wifi. Kwani hii tunayoangalia sio channel? Ndio ulivyozoea kumwendesha kaka yetu. Unampangia kuanzia maisha hadi channel ya kuangalia. Sitaki, usijaribu kushika na remote na limkono lako uliotoka kuvuta sigara. Unataka inuke moshi? Wifi huna dogo na makubwa ulitaka uwe nayo wewe. Basi tuendelee kuangalia. Shobo. Alafu wifi, huku da kuna joto. Nashangaa usiku huu umevaa minguo mingi kama mtalii anayejiandaa kupanda mlima Kilimanjaro. Inaonekana ako kaka unampandiaga kitandani ukiwa hivyo na mkoti mkubwa. Haupo romantiki kabisa. Kaka ana enjoy kweli hapa? Au kuna mkono wa mtu?
Hii sasa ilikuwa imezidi. Deonora aliinuka kwa kasi na kumkata jicho wifi yake. Ona na mimacho yake wanavyonitumbulia. Nipige uone tusipokuandamania ukoo mzima. Hivi kaka alikupenda kweli au ulimloga? Mke mbaya, kichwa kikubwa kama tanki la maji. Tusi hilo Deonora alikula. Wakati huo kwenye runinga kulikuwa na kawimbo kazuri ambapo Farida alikapenda na kalikuwa kamemnogea. Wifi kama wifi alishindwa kuvunga, akaamua kuinuka na kuanza kulisakata mbele ya mke wa kakake mwenyewe na dera lake. Akachukua kisweta na kukifunga kwenye kiuno, si kiunoni kabisa, katikati ya makalio yake yaliyojaa na kuvimba. Wifi eh? Akapiga magoti kwenye sakafu na kuanza kucheza mziki ule wa kibao kata, mkono mwingine ukiwa umeshika remote, anacheza kwa uhodari. Laiti aina ile ya uchezaji angeamua kuionyesha hadharani pale mtaani, bila shaka angetoka na kijiji. Kucheza alijua. Hata Deonora anayetazama tukio lile alikiri wazi kuwa binti yule kajaliwa umbo, sura, hicho kipaji cha kusakata pamoja na akili, ila kakosa kitu ambacho cha muhimu huenda kingeleta maana kwenye hizo sifa zake zote, nacho ni utu, ni utu. Farida mwenyewe, wifi wa Deonora, Farida wakuache, mauno anayapeleka na kuyarudi. Mbwi! Ulisikika mlio huo wa ghafla. Hata Deonora aliyekuwa kando anatazama hakutaka kuamini kabisa. Eti wifi yake mtoto mrembo kama yule kajamba. Wewe kwenye mboga kabeji uliweka nini? Kaliuliza kale karembo kakiwa kamekasirika. Tena runinga kamezima. Sijaelewa. Hujaelewa? Nauliza uliunga viungo gani? Nijibu haraka, tumbo lanivuruga. Kaliuliza huku kanajishika tumbo. Kwenye mboga niliweka nyanya, hoho na kitunguu, sio? Ndio. Ona, umeniua. Kweli mwanamke liuaji likubwa. Una roho mbaya. Hujui kitunguu kinanizuru, nina allergy nacho. Nisamee, sikujua wifi. Lakini niliweka kitunguu kwa mbali na kilikuwa ni kitunguu maji. Vitunguu vyote vinanizuru. Kwani kaka kukwambia? Hakuwahi sema kabisa wifi. Mwongo, mwongo mkubwa. Utakuwa uliambiwa ila ukafanya makusudi kwa kuwa ni kawaida yako kupuuzia. Umezoea sana kupuuza. Wifi wa Deonora aliongea huku akikimbia chooni, mkono mmoja kwenye tumbo, mwingine nyuma katikati ya bodi zake kubwa. Kwa ile dalili aliyomwonyeshea na anavyomchukia, alafu kakosea kumpikia mboga yenye viungo vinavyomzuru. Deonora akajua kabisa Farida wifi yake akirudi kutoka chooni akaja hapo sebleni itakuwa ni ubaya ubwela. Ili asimkute hayo, akawahi kwenda kulala mapema. Bado akili haikuwa poa. Deonora usingizi usiku huu wa siku hiyo aliendelea kuota ndoto mbaya, hasa zilizohusiana na hali ya mahusiano iliyopo kati yake na mumewe. Kulipokucha hakuwa na nia kuamka, ila akajikuta anaamka baada ya kuamshwa na wifi yake aliyekuwa anabamiza mlango kule chumbani kwa fujo, yaani anapiga mlango chumbani kwake. Nakuja wifi yangu, aliongea Deonora huku anashuka kitandani. Kwa kuwa alikuwa amevaa nguo ya kulalia, bodi yake matata akaivisha kwanza kanga kabla ya kutoka nje kwa wifi yake. Farida akiwa kasimama mlangoni kabisa. Wewe wifi, kwenye mashindano ya uvivu utatoboa. Mwone unavyolala kwa raha kama dunia uliiumba wewe. Nilichoka sana wifi yangu. Kwa kazi gani uliofanya? Au umelewa moshi wa misigara unayovutaga? Tuachane nayo wifi. Umeamkaje? Nipo gado, japo ulitaka nife kwa mihalisho. Mbinu zako za kuniwekea kitunguu kwenye mboga zimegonga mwamba. Ndio kama unavyoniona. Ah, ashukuriwe Mungu. Kabisa, japo shetani ulitaka nife. Wifi, sina mjadala, nenda chooni kasafishe. Nimetita mimi.
Wifi, upo serious? Kaangalie chooni ndio ujue kama ukweli ama utani. Wifi, kwa nini lakini? Wewe ndio unajua, ndio maana uliniwekea kitunguu. Kama shoti, Leonora alihisi kwenye mwili wake ikipiga. Akabaki anamshangaa wifi yake alikuwa anatokomea chumbani. Hapo ndio kajua kweli hili jambo limezamiliwa. Dani na Farida dada yake wamepanga kumuundia zengo kweli kweli. Mpenzi msikilizaji, hapa kwa leo ndo tunaishia hapa. Tukutane tena panapo majaliwa ndani ya chombezo hili kali. Na wakati unaendelea kusubiri mpaka nitakapokuja kuposti tena siku ile niliweka kwenye ratiba, na kuachia kaswali kwenye kichwa chako uendelee kutafakari. Sasa kama Leonora ambaye ni mke wa Dani na Farida ambaye ni dadake wa Dani hawapatani namna hii pale nyumbani, yaani ni kama paka na panya ama sungura na simba. Je, ilikuwaje mpaka wakapatana mpaka kufikia kitendo cha kuanza kuhusiana mapenzi ya kijinsia moja? Ilikuwaje kuwaje? Ili ikawaje mpaka wakawa karibu? Nadhani ni utata, ni maswali ambayo hayana majibu, lakini endelea kufuatilia. Kila kitu kitakuwa wazi na kila kitu kitakuwa na majibu yake. Naendelea kusisitiza hili ni chombezo, lengo lake ni kufundisha. Ni kauli yangu napenda kusema kwenye chombezo kuna ujinga fulani ndio, lakini hata kwenye ujinga linaweza kutoka somo. Inategemea na akili ya mtu amezamilia kutafuta nini kwenye andiko husika. Na hapa tupo kwa ajili ya kujifunza, kuburudika, kufurahi. Na nipo hapa Kawili Story Killer kwa ajili ya kutibu hisia zako. Tukutane tena panapo majaliwa. Namba zangu za WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp ni ile ile 06 27 06 47, 06 27 79 06 47. Ni cheki kwa maoni na kwa ushauri. Unitafute hiyo kwa WhatsApp ama kwa njia ya kawaida, nitapokea. Unaweza ukatoa maoni, ushauri, hata pongezi pia tunaruhusiwa kuzipokea. Asante, tukutane panapo majaliwa.